Bwana ni mwema.
Karibu sana katika ibada ya leo. Ni ibada ya pekee tena ambapo tumekutana sote hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni, ikiwa ni siku ya pili ya juma letu hili la uwakili. Juma la uwakili Ruhita. Maana hata mwenyekiti wangu bado hakuisalimia hiyo salamu. Juma la uwakili Ruhita.
Ili tulisahau,
Eh?
Hebu rudia tena.
bila shaka tulisahau.
Juma la uwakili Ruhita.
Jitoa moyo.
Nikisema juma la uwakili Ruhita unasema mpatie Yesu moyo wako. Juma la uwakili Ruhita.
Tie moyo.
Yesu moyo wako.
Nani sasa? Juma la uwakili Ruhita.
Mpatie Yesu moyo wako.
Nampatia Yesu moyo wangu.
Juma la uwakili Ruhita, mpatie Yesu moyo wako. Ndio tulisema hivyo. Sasa wewe unasema unaniangalia, na wakati tulisema ni nafsi ya pili, ni nafsi ya pili umoja. Unamwambia aliye karibu na wewe ampatie Yesu moyo wake. Na hivyo jana tulikuwa tunamwangalia Nabii Habakuki namna gani ambavyo alikuwa anamuuliza Mungu maswali mawili. Swali la kwanza ni kwa nini waovu wanamzunguka? Ni kwa nini maovu yanaendelea kuwepo? Jibu la Mungu ilikuwa ni kwamba Babeli itakuja kuwateka na kuwapeleka uhamishoni waovu wote. Na baadaye Habakuki anamuuliza tena swali lingine kwamba kwa nini utumie Babeli na wakati ni waovu zaidi yetu? Akasema tulia tu, wewe kazi yako ni kuishi kwa imani, mimi nipo natenda mambo mema wakati wote. Hivyo kuwa wakili mzuri ni ambaye unakuwa mvumilivu katika imani. Unapokuwa na Yesu unakuwa mvumilivu katika imani. Hata shida nyingi zikikupata wewe, jukumu lako ni kuendelea kuishi kwa imani, ukijua kwamba Mungu yeye anafanya mema wakati wote. Haleluya!
Amen.
Na leo tupo na Nabii Yona, na somo la leo nasema Mungu wa mataifa yote. Mungu wa mataifa namna gani?
Yote.
Mungu wa mataifa yote. Tupo na Nabii Yona leo, na tunajua kwamba Nabii Yona amekuwa ni nabii ambaye kwa kweli na kitabu chake kimekuwa ni kitabu ambacho kimezoeleka sana, stori zake zimezoeleka sana. Lakini leo tunaenda kupata habari pia ya pekee sana kupitia huyu Nabii Yona, namna gani ambavyo tukapata mafundisho ya pekee sana kutoka katika kitabu hiki nabii huyu, lakini kutoka katika kitabu hiki. Na hivyo mwenye Biblia atakuwa hapo kitabu cha Yona 1 na ule mstari wa kwanza.
Maneno yanasomeka:
Yona 1 na mstari wa kwanza utasoma hapo.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema.
Ndiyo. Subiri kwanza. Neno la Bwana lilimjia nani?
Yona
Mwana wa nani?
wa Amitai.
Mwana wa Amitai. Je, Yona huyu ni nani? Yona ni mwana wa Amitai, lakini je, alikuwa anakaa maeneo gani? Na je, katika Biblia imeweza kumtaja kweli kabla ya hapo? Kitabu cha Wafalme wa Pili, tunamwangalia kwanza Yona, Wafalme wa Pili na ile sura ya 14 na mstari wa 25. Hapo ndipo ambapo tunapata Yona anatajwa katika Biblia kabla ya habari zake hizo.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili na ile sura ya 14 na mstari wa 25.
14 na mstari wa 25, maneno yanasomeka: Yeye akarudisha nitarudia.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye akarudisha mpaka wa Israeli toka kuingia kwa Masai.
Akarudisha mpaka, akarudisha mpaka. Mpaka unamaanisha mpaka wa, yani mpaka wa eneo na eneo.
Mpaka wa Israeli,
Mpaka au mpaka, yani.
mpaka huu ni mpaka wa Israeli toka kuingia kwa Hamathi hata bahari ya Araba, sawasawa na neno la Bwana Mungu wa Israeli Alilolinena kwa mkono wa mtumishi wake Yona mwana wa Amitai, nabii aliyekuwa wa Gathi-Hefer.
Ndiyo. Ndiyo, hiyo ndio eneo ambalo alikuwa anakaa. Inaitwa Gathi Hefer, lakini
Gathi-Hefer.
hivyo hivyo ambavyo utatamka. Ndipo yani hapo ndipo ambapo huyu Yona alikuwa anakaa. Huko ndiko ambako alikuwa anakaa. Lakini hili jina Wafalme wa Pili sura 10 na mstari wa 25, hapo ndipo unapata angalau kidogo chimbuko la Yona kidogo limeongelewa kidogo. Na huyu Yona jina lake hili Yona linamaanisha hua. Linamaanisha hua. Na huwa maana yake nini? Ni kama njiwa, si ndio? Njiwa eti? Inamaanisha njiwa ndio jina lake. Na hili jina lilikuwa linawakilisha Israeli, taifa la Israeli, kama hawa ndio ambao wamekubaliwa na wamechaguliwa na Mungu. Na huyu aliweza kufanya kazi wakati ule wa karne ya 8, na karne ya 8 kabla ya Kristo, naongelea miaka 700 yote hiyo, yani kuanzia 800 na kushuka mpaka mwaka wa 700, hapo ndicho ambacho naongelea hapo. Kwa hiyo karne ya 8 alifanya kazi takribani kuanzia hasa kipindi cha mfalme ambaye anaitwa Yeroboamu wa pili. Acha Yeroboamu yule wa kwanza, kipindi kile cha migawanyiko kati ya falme wa Israeli na wa Yuda. Kuna Yeroboamu mwingine wa pili ambaye alitokea baadaye. Kwa hiyo huyu Yeroboamu ambaye alifanya kazi kuanzia mwaka wa 783 mpaka mwaka wa 743 kabla ya Kristo, ikiwa ni karne ya 8. Hapo ndipo ambapo huyu nabii aliitwa kutumika kwa ajili ya Bwana, na hivyo akaweza kuitwa ili aweze kufanya kazi yake. Akaitwa kwamba aweze kwenda kutangaza habari na kuambia watu wa Ninawi. Hebu soma mstari wa pili. Soma mstari wa pili.
Kwa Yona.
Soma mstari wa pili.
Yona 1:2.
1, 2. Tuko pale pale, maana tumesoma mstari wa kwanza pale.
Naitafuta Yona 2.
Unaitafuta?
Nitasoma.
Ndio.
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Ndio. Ishi hapo. Ondoka uende wapi?
Ninawi.
Ninawi. Ondoka uende Ninawi ukatangaze, kwa sababu kuna maovu mengi sana ambayo yalikuwa yamefanyika pale na yalikuwepo, na hivyo akautangazie kwamba utaweza kuangamizwa, na hivyo watu waweze kutubu. Ninawi ulikuwa ni mji miongoni mwa miji mikuu ya Ashuru, ya taifa la Ashuru. Na Ninawi uliweza kufanywa kuwa mji mkuu mwaka wa 700 na mtu anaitwa Senakeribu. Kipindi hicho ndicho ambacho huu mfalme aliufanya huu mji kuwa mji mkuu. Na huu mji ulikuwa mkubwa kweli kweli pale katika taifa la Ashuru. Sikiliza. Huu mji wa Ninawi ulikuwa miongoni mwa miji mikuu mitatu ya Ashuru. Kati ya miji mitatu mikubwa sana ya Ashuru, ulikuwa ni miongoni mwa mikuu, na ilikuwa inapatikana kando ya mto ambao ulikuwa unaitwa Tigris. Na huu mji ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, kwa sababu habari zake zinapatikana sana katika kitabu cha Nahumu. Nahumu na yeye aliitwa kwa ajili ya kutangaza maangamizo ya mji wa Ninawi. Na unapofuatia vizuri, huu mji wa Ninawi uliangamizwa wenyewe, uliangamizwa mwaka wa 612 baadaye. Lakini wakati huu alikuwa ametumwa kwenda kutangaza kwamba usiweze kuangamizwa, watu waweze kutubu. Huu mji ulichukua ekari 1850 kwa ukubwa wake. Ulikuwa na ekari 1850 na ulikuwa na maili na kuta ambazo zilikuwa zina nguvu, kuta pana ambazo zilikuwa zina nguvu. Na huu mji baadaye ulikuwa umejaa dhambi za kutosha, unyang'anyi wa kutosha, yani uongo. Na huu mji uliitwa kama mji wa damu. Ulikuwa ni mji ambao kwa kweli ni wa kustajabisha mno. Maovu yalikuwa yamejaa katika mji huu, na ndio huu ambao huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Yona aliitwa kwamba akaweza kutangazia, ambao ulikuwa na biashara za kila namna.
Ni mji ulikuwa kibiashara, mji ambao ulikuwa umejaa maovu, uzinzi, usengenyaji, uongo, wote hao ni Yona akaitwa kwamba akatangazie kwamba Yesu anaupenda na Mungu anaupenda, anahitaji kwamba aweze kuunusuru, hivyo wasiende na dhambi zao. Huu ndio ambao ulikuwepo. Lakini cha kushangaza ni kwamba Yona badala ya kwenda huko aliweza kwenda sehemu. Mstari wa 3 anasemaje?
Anasema lakini Yona akaondoka akimbie anasema akimbilie Tarshishi
Ndiyo. Alikimbilia wapi? Tarshishi.
kujiepusha na uso wa Bwana.
Sasa hapa Tarshishi ni wapi? Tarshishi hapa alipoenda huyu Yona ni sehemu ambayo kwa kweli ilikuwa inafahamika sana katika habari za biashara. Na Tarshishi imetajwa mara 28 katika Biblia. Mara 28 na katika mafungu 24. Yaani imetajwa mara 28 lakini katika mafungu 24 Tarshishi limetajwa. Lakini pia limetajwa kwa mara kwanza, limetajwa kama jina na baadaye kwa mara nyingi limetajwa kama sehemu. Hata hivyo hilo jina ndio baadaye huyo mtu ndipo ambapo alienda kukaa huko, ndipo sasa ikajulikana kama Tarshishi. Kitabu cha Mwanzo na ule sura ya 10 na mstari wa 4, neno Tarshishi linaanza kutamkwa hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 10 na mstari wa 4, hebu soma hapo.
Nitasoma.
Ndiyo.
Na wana wa Yavani,
Ndiyo.
na wana wa Yavani ni Elisha, Tarshishi, Kitimu na Warodani.
Ndiyo. Wana wa nani?
Wa Yavani.
Naomba tuliofika karibuni tusogee hapa karibu. Tusogee tu hapa karibu, karibu huko. Wana wa Yavan. Yavan alikuwa ni mtoto wa Yafeth. Yafeth huyo alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Nuhu. Kwa sasa huyu Tarshishi alikuwa ni mjukuu wake Yafeth, na ambaye Yafeth ni mtoto wa nani? Wa Nuhu. Kwa sasa ndipo ambapo Tarshishi inapatikana kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini baadaye, na tunajua kati ya watoto wale watatu wale tunafahamu kuna Shemu, Hamu na nani? Na Yafeth. Hao wote wamegawanyika. Yaani wamegawanyika hata katika maeneo. Hata katika maeneo katika ulimwengu huu. Yaani kupitia watatu hao ndipo ambapo kupitia uzao wao ndio ambao walitawanyika, tukapatikana wote dunia nzima. Na hivyo sasa baada ya hapo sasa ndipo huu mji unasemekana kwamba sasa huu mji upo katika eneo ambalo upo katika eneo ambalo mji ambao ulikuwa unaitwa Tarsus ambao unapatikana Uhispania, ndio ambao hii Tarshishi inapatikana katika mji ambao unaitwa Tarsus, na huu mji unapatikana Uhispania ya leo. Hapo naongelea sasa habari ya leo kwamba ukisikia Tarshishi ambao Yona alikimbia ndio ilikuwa huko, yani kwa leo tungesema huko Uhispania, na hilo eneo lilikuwa linajulikana kwa Wayahudi na kwa taifa la Israeli kwamba lipo mpaka, yani lipo mbali sana uwepo wa Mungu. Kwa hivyo sasa kitendo cha Yona kutaka kukimbia kule, kujiepusha na uso wa Bwana, ni kwamba kule ni mbali sana ambako hata Bwana hapatikani. Ndio maana alikimbia kwenda kule. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa sikiliza, lakini huu mji Tarshishi ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni wafanyabiashara wakubwa sana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa 22 umeanza kueleza Tarshishi ilivyokuwa hasa. Tarshishi ilikuwa ni mji mkubwa sana kipindi hicho. Wafalme wa Kwanza na ile sura ya 10 na mstari wa 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 na mwingine atafungua 22:48. Wafalme wa Kwanza 10:22.
22.
Ndiyo.
22 nasema, kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi.
Ndiyo. Mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi, ndiyo.
Hira.
Ndiyo.
Mara moja katika miaka mitatu merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe na nyani na tausi.
Ndiyo. Ehe. Sawa. Sawa. Mara tatu katika mwaka merikebu za Tarshishi zilikuwa zinaleta kwa katika taifa la Israeli dhahabu na nini, zinatoa kule Tarshishi zinaleta. Hao watu walikuwa ni watu wakubwa, walikuwa na merikebu, lakini pia walikuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ruti ambayo ilikuwa inaendelea hata kabla ya Yona. Kwa wafalme wa Israeli walikuwa wanazitumia hizi merikebu za Tarshishi kuleta vitu vingi sana katika biashara zao. Hebu soma 22 mstari wa 48. Falme wa kwanza 22 mstari wa 48.
48.
Ndiyo.
48 nasema Yehoshafati akafanya merikebu za Tarshishi ziende Ofiri kuchukua dhahabu, walakini hazikuenda, kwa maana merikebu zilivunjika huko Esioni Geberi.
Ndiyo. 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 Sawa. Sawa. Kwa hiyo hata Yehoshafati na yeye alizitumia hizi merikebu za Tarshishi. Na sasa huyu Yehoshafati ni mfalme ambaye alikuwa ni kabla ya huyo mfalme ambaye ni Yeroboamu wa pili. Ni kabla yake, kwa sababu hichi kipindi cha Yeroboamu ndicho ambacho Yona alikuwepo. Sasa hicho kipindi cha Yehoshafati ni kabla. Kwa hiyo ni mji huu ulikuwa unaendelea. Tumalizie Ezekieli 27 katika habari za Tarshishi. Ezekieli 27 na mstari wa 12 na 25. 12 afu taruka usome 25. Ezekieli 27 na mstari wa 12, Luka usome 25. Tunaangalia habari ya Tarshishi. Unaposikia usiezani kwamba ni kitabu cha Yona tu ndio kimeweka hapa. Hapana, ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unaendelea.
28.
Ezekieli 27 mstari wa 12.
12.
Ndiyo.
12 unasema Tarshishi alikuwa mfanyabiashara kwako kwa sababu ya wingi wa utajiri wa kila aina, kwa fedha na chuma na anasema nitarudia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tarshishi alikuwa mfanyabiashara kwako kwa sababu ya wingi wa utajiri wa kila aina, kwa fedha na chuma na bati na risasi.
Sawa. Ndiyo.
Walifanya biashara wapate vitu vyako vilivyouzwa.
Sawa. Hapo anamwambia Israeli walikuwa ni wafanyabiashara kwake. Soma 20, soma 40, no 25, 25. Ndiyo.
25, mstari wa 25. Mstari wa 25 unasema
Ndiyo.
merikebu za Tarshishi zilikuwa misafara yako kwa bidhaa yako, nawe ulijazwa sana, ukawa mtukufu sana katika moyo wa bahari.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Niendelee.
Hapana, usiendelee. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunaangalia habari hawa watu wa Tarshishi walikuwa na wafanyabiashara wakubwa, hizi merikebu walikuwa wanazimiliki. Sasa ndipo ambapo sasa habari ya kisa cha Yona, Yona anakuja anaenda kuzipanda, na Biblia inasema kwamba akalipa vizuri nauli, akapanda kwamba aende huko akajiepushe na uso wa Bwana. Kumbuka somo inasema Bwana au Mungu wa mataifa yote. Ngoja nikwambie, kule Ninawi kule ambako alikimbia kwamba asiende, kitu ambacho kilisababisha kwamba asikimbie pia, kulikuwa na habari, watu walikuwa na mioyo migumu, kwa sababu ilikuwa ni mji ambao wewe chukulia hata sasa hivi miji ambayo ni mikubwa hata hapa Tanzania, yaani huko unakuta watu wanaendelea na ibada zao. Kule kulikuwa na ibada za miungu, watu wanaamini miungu yao, yaani watu tabia zao ni ovu sana. Sasa akaona hawezi akaenda kule kwa sababu atatumia kazi, yaani itamchukua muda sana kuweza kufanya kazi na watu waweze kumuelewa. Hakujua kitabu cha Wazee na Manabii nilikuwa nakisoma leo kinaeleza kwamba Yona yeye hakujua Mungu ambaye alikuwa amemuokoa hata yeye, kwamba yeye ni mwenye hekima yote, lakini pia ni mwenye nguvu zote. Huyu Yona hakujua hivyo, akaona ile mioyo ni migumu sana ya watu wa Ninawi, hataenda katika ule mji ambao ulikuwa ni mji mkubwa sana, akaona aweze kukimbilia Tarshishi.
Na ngoja nikwambie, na siku zote hata watumishi wa Mungu huwaga hawaelewi ni kwa nini wameagizwa kwenda sehemu fulani. Huwaga wanaona kwamba sehemu fulani wanachagua mazingira bana, kwamba ni wapi, kwamba ni wapi, ni Nyakitonto, wanaogopa Nyakitonto pale ni pagumu mno, anakataa kwenda. Lakini ni kutokujua Mungu ana mpango gani. Sasa kilichofanyika ni kwamba unapoenda kusoma sura ya kwanza, Yona akaingia vizuri kwenye merikebu vizuri, akaenda, lakini ikafika sehemu merikebu ikaanza kupata misukosuko. Ilipoanza kupata misukosuko, jambo la kwanza la kuelewa ni kwamba wale watu ambao walikuwemo, kwa sababu walikuwa ni watu wa Tarshishi, wale watu walikuwa hata wenyewe huko Tarshishi kulikuwa hakuna Mungu kabisa huko, na walikuwa na wenyewe ni waabudu miungu, waabudu sanamu. Walichokuwa nakifanya katika taratibu za kawaida ni kwamba baada ya kupata misukosuko hata katika meli yao baharini pale, walikuwa wanaabudu miungu yao, wanaomba kwa miungu yao, ndipo wanaweza kusikilizwa. Lakini ngoja nikwambie, waliofanya hivyo, walifanya hivyo kabisa vyote hivyo, lakini vikashindikana. Hapa sasa nipoone kwamba Mungu alihitaji kwamba agundulike, ajulikane hapo hapo. Na cha kushangaza ni kwamba Yona akaenda kujitunza pembeni, yani yeye anapiga usingizi wake, na wakati watu huku wanaenda kuomba, wanahangaika na nini, ndipo wale watu wa merikebu wale wakatafuta wakamkuta. Walivyomkuta wakamuuliza, aise, kuna shida gani? Mbona watu tunahangaika hapa alafu wametulia tu, au wewe ndio una shida? Ndio wakapiga kura, wakampata kwamba yeye ndio pengine amewaletezea shida hiyo. Ndicho ambacho walimuuliza kwamba wewe ni nani? Soma ule mstari wa 9.
Wa 9, Yona 1.
Yona 1 mstari wa 9, kwamba wewe unatoka wapi? Mbona hapa tumepata, yani tumeomba, yani maana yake ni kwamba tumeomba kwa miungu yetu, tumefanya hiki na kile, lakini mbona hatujapata, mbona hatujajibiwa? Sasa ndipo walipompata amejificha, wanamuuliza wewe ni nani na umetoka wapi? Soma mstari wa 9.
Inasema hivi. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Ndiyo. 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 Soma mstari wa 10. Baada ya kuwa sasa ameshawaambia mimi ni Mwebrania, wakati wa mataifa yote ya kipindi kile wanawaheshimu Waebrania, wanaheshimu Israeli kwamba kuna Mungu wa mbinguni, wanajifahamu kwamba wenyewe ni waabudu miungu. Walifanyaje hao watu? Mstari wa 10.
Anasema ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Ndiyo. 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 Ishi hapo hapo. Kwa hiyo wale watu wakafanya nini jamani? Wakafanya nini? Wakaogopa. Yaani ngoja nikwambie, hii ni inatufundisha kwamba Mungu yeye anaweza kuonekana sehemu yoyote, na Mungu pia anajulikana. Hata hao watu ambao walikuwa hawajui kabisa habari za Mungu wa mbinguni, lakini walivyosikia, walivyojua kwamba huyu mtu ametoka hapa, huyu mtu ni wa Mungu kabisa, kwanza wajua wakaogopa, wakasema Bwana huyu mtu amekimbia uso wa Bwana. Kama amekimbia basi hapa tutapata shida kubwa sana. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, wakati fulani watu wengine wapagani wanamuogopa Mungu wako kuliko wewe unavyomuogopa. Na hilo ndilo ambalo utakuja kujifunza, yaani kwamba watu hao ambao walikuwa hawamtumikii Mungu wanamuogopa Mungu Waebrania, Mungu wa Yona, kuliko ambavyo Yona anamuogopa. Yaani Yona anamkimbia, lakini hao watu wakaogopa, wakajua kwamba Yona amemkimbia Mungu, huyu Mungu sasa atamfanyia, tutapata shida kubwa sana. Ndivyo Biblia inaeleza kwamba walienda kupata shida, misukosuko, na sasa wakataka waweze kurudi, wakapiga kasia kwamba waweze kurudi huko, lakini ikashindikana. Lakini ngoja nikwambie, kwa jifunza kwamba hata habari ya mafundisho ya kitabu cha Yona, mojawapo ni kwamba Mungu alionyesha kwamba yeye ni Mungu ambaye anatawala kila kitu na anakitiisha kila kitu, kama ambavyo alifanya kipindi cha Yesu kwenye habari ya kutembea juu ya maji, ndicho ambacho alikifanya hapa kipindi cha Yona. Yaani kwamba akaonyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu kwenye habari ya kuyumbisha yumbisha, kupatia msuko msuko baharini, Waweze kuona kwamba yupo Mungu wa mbinguni, hata kama wenyewe wanaweza kuabudu miungu, lakini yupo. Na waliomba ikashindikana. Sasa ngoja nikwambie, walivyohitaji kurudi kule vikashindikana. Sasa wakasema hapa sasa itakuwaje? Ndipo Yona akajisalimisha akasema, sasa mimi hapa mnitupe tu. Maana kwanza walikuwa wameshaogopa hata kuweza kumpatia adhabu Yona, maana ni mtu wa Mungu. Ukisoma vizuri hapo ni kwamba yeye ndiye aliyeomba. Maana wenyewe suluhisho lao lilikuwa ni kwamba sasa kama mambo yamekuwa hivi, mambo yamechafuka, bahari imechafuka, haya sisi ni kurudi kule wasaidie kwa Tarshishi. Lakini zikagoma. Ndipo Yona alivyoona hivyo akawaambia kwamba mimi sasa nirusheni tu. Yeye mwenyewe akasalima. Ndivyo akasema kwa sababu yeye mwenyewe ametaka, ngoja tumrushe. Biblia inaeleza, ukisoma mstari wa 14, soma mstari wa 14 uone namna gani ambavyo mataifa hawa, watu ambao walikuwa wametengwa, watu ambao hawamjui Mungu walichokifanya. Soma mstari wa 14.
Mstari wa 14 unasema, basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu,
Ndiyo. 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 Twakuomba Bwana, sio miungu, twakuomba Bwana.
wala usitupatilize kwa ajili ya damu ya isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Ndiyo. Ndiyo. Wote kumbe yani wote wakalama kwa Mungu, wote wakaomba msamaha. Yani habari, ngoja uone. Yani huyu Mungu anafanya mambo ya ajabu. Yani sehemu ambayo Mungu hakumtuma Yona, ameenda huko ndio, anakimbia uso wa Bwana ndio, lakini anaenda anaongoa watu, watu wanaongolewa kwa sababu yake, lakini yeye hajijui. Yaani kwamba mojawapo ya mafundisho ya kitabu cha Yona ni kwamba yani mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ni muasi, lakini wale watu ambao ni wapagani wenyewe wanakuwa watu wa Mungu. Ndio mojawapo ya mafundisho ya kitabu hiki. Yaani yeye wakati ambapo anakimbia na hata hajatubu bado, lakini watu wapagani waabudu miungu hawa ndio ambao tayari wameshatubu. Wakalia Mungu kwa Mungu, wakasema aise, tuokoe, uturehemu Mungu. Watu wote hao wote ambao walikuwemo humu, hakuna ambaye hakuomba, kwa sababu hakuna ambaye haogopi kifo. Napojifunza hapa na kugundua kwamba kupitia huku kukimbia kwa Yona ndipo watu wa mataifa wote wakaweza kupata hii neema ya kuweza kuokolewa. So mstari wa 15.
15 nasema, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Ndio. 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 Endelea, endelea. Maliza 15 hiyo. Uone kitu hapo, ndio.
Imeisha.
15 imeisha? 16. Maliza 16.
Ndipo anasema, ndipo wale watu wakamwogopa Bwana, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Ndio. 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 Wakamwogopa Bwana na wakamtoa. Hiyo kuogopa ni habari ya kumhofu. Neno hilo ni kumaanisha walimhofu. Watu wote wakamhofu yeye, lakini pia wakamtolea sadaka. Sasa angalia hapa, hii sadaka ambayo alikuwa anatoa kipindi cha nyuma ilikuwa ni kwenye sanamu, lakini sasa wakamtolea sadaka Mungu wa mbinguni. Kupitia kukimbia kwa Yona, watu wote, watu ambao walikuwa katika hiyo merikebu wote wakaweza kumuona Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu alionyesha kwamba yeye anahitaji watu wote waweze kuokolewa. Huyu Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Wakati ambapo watu wa Mungu wanapoitwa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini wanapokimbia, Mungu anahitaji kwamba watu wengine hao waweze kuokolewa. Wale ambao umewakimbia, Mungu anahitaji kwamba waweze kuokolewa. Watu wa Mungu siku hizi, watumishi wa Mungu wanakimbia kazi ya Mungu, lakini Mungu anahitaji watu wote waokolewe. Kipindi kile walikuwa wameshaweka mpaka kwamba watu wa mataifa wenyewe hawahitaji kuokolewa, na ndio maana Yona aliweza kukataa kwenda huko kwa sababu alishangaa. Yaani injili Waebrania walikuwa wameshajifungia, na ndio maana ukiangalia vizuri hata kipindi ambacho Yesu alikuja walikuwa wameshajifungia, yani wenyewe wa mataifa wanawatenga, nani hao wa Samaria wanawatenga, wameshatengeneza hadi kiambaza katika hekalu lao. Yaani wale mataifa wakija kutoa sadaka wana masharti yao, lakini wenyewe hao Waebrania wana masharti mepesi. Sasa hii shida ndio ambayo ilikuwa hapa kwa Yona, lakini Mungu anamfundisha, anamuonyesha. Na hata baada ya hapa Mungu aliweza, hichi ambacho Mungu alikifanya, akatayarisha nyangumi kwamba iweze kumumeza. Sio kwamba alikuwa anamlazimisha Yona kwamba aweze kwenda kwa lazima Ninawi, hapana. Sikiza vizuri, fuata vizuri hiyo sura ya pili, kwamba baada ya kuwa ameshaweka nyangumi kwamba iweze kumeza, baada ya hapo Yona mwenyewe akiwa tumboni alianza kusema maneno mengi sana ya toba, akakumbuka vizuri, ndipo akasema maneno mengi sana. Siku ya tatu akaweza kutemwa, na alivyotemwa akaletewa tena sauti kwamba nenda Ninawi. Ndipo Yona akaweza kukubali na kwenda. Sasa kitu ambacho alikuwa anamuonyesha hapa ni kwamba Mungu yeye ni Mungu wa huruma na ni Mungu wa upendo wakati wote. Yaani wakati ambapo Yona ameweza kumkimbia, lakini bado Mungu yeye yupo, bado Mungu yupo, yeye anamuokoa. Ndicho ambacho alikuwa anamuonyesha. Sasa Yona yeye kwenda kutii sauti ya pili, kwenda Ninawi, ni kwamba aliona huruma za Mungu, sio kwamba alilazimishwa. Aliona kwamba kumbe Yesu alipenda, japo nimemkimbia lakini bado yupo na mimi. Kumbe Mungu hakimbiki. Mungu anatufundisha somo la pekee sana kutoka pia kwa nabii Yona, kwenye habari kwamba Mungu hawezi akakimbiwa popote ambako unaenda, Mungu yupo, na kwamba ni muhimu sana popote ambapo tunaambiwa kwamba tuweze kwenda. Hata sasa hivi kuna ambao unakuta kuna magrupu hata kanisani, unakuta kiongozi, kuna mshiriki ambaye anaweza akamtembelea, na wakati ni mshiriki wake, yani ameshaweka uzio kwamba hawezi akaenda. Lakini ngoja nikwambie, unapokuna acha kwenda, Mungu tu anakuhurumia, Mungu tu anakupenda. Moja wapo ya mafundisho makubwa ya kitabu hiki ni kwamba Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo wa kutosha, ni mwenye neema ya pekee. Huyu Yona anafundishwa na anakubali na anaweza kwenda kuwahubiria watu wa Ninawi. Lakini cha kushangaza ni kwamba alipoenda kuwahubiria, ndipo baadaye hapo hapo wakasikia sauti ya Mungu, na mpaka mfalme akaamuru kwamba waweze kufunga na kuweza kuomba, na hivyo baadaye wakatubu, hawakuangamizwa. Lakini huyu nabii akaweza kukasirika, sura ya 4 pale akaweza kukasirika kwamba kwa nini hujawaangamiza? Bado huyu nabii alikuwa ni muasi. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, tunaweza tukawa Wakristo wazuri, tunaweza tukawa watumishi wa Mungu vizuri, lakini bado hatujamuelewa Mungu. Yona hakuwahi kumuelewa Mungu hata siku moja. Yaani mpaka kitabu kinaishilizia mwisho, hatukuambiwa kwamba mwisho wake Yona ilikuwaje. Maana Yona kinaisha kitabu, yeye anasema kwamba ni bora kufa tu, yaani bora ningekufa, kama maisha ni haya, ni bora tu ningekufa. Yaani ngoja nikwambie, kuna watu siku hizi waga wanataka hukumu ya Mungu kwa watu wenzao. Kuna watu siku hizi washiriki wamekaa vizuri kanisani, lakini wanaombea mabaya watu wenzao, washiriki wenzao. Yaani Yona yeye sawa ameshaomba, wale wameshasamehewa tayari na wameshatubu dhambi zao, lakini bado ananungunika kwamba ni kwa nini Mungu hujawaangamiza. Wapo wengi sana leo ambao waga wanataka washiriki wenzao waweze kupata shida, washiriki wenzao waweze kuadhibiwa, alafu wanafurahi. Hii ipo, ilikuwepo kwa Yona na ndiyo ipo hadi sasa. Lakini mifano yote ambayo alikuwa anaonyeshwa na Mungu ni kwamba Mungu yeye anaongoza watu wote, na watu hawapo pasipo neema yake mwenyewe. Mifano yote hiyo sura ya 4 alikuwa anamfundisha tu hivyo kwamba watu wanaishi kwa sababu ya neema yake. Hata wewe unavyosema hivyo kwamba mwenzako adhibiwe, hapana. Wewe jua tu kwamba hata wewe ni kwa neema. Kuna makanisa mengine makubwa makubwa ambayo imefika wakati hata washiriki wamefanya figisu kwa washiriki wenzao kwamba waweze kufutwa ushirika kwa sababu tu kwamba kwa kitu fulani anamuonea wivu na wivu na kadhalika. Kwa sababu hiyo Mungu ameshaonya, akaonya kwamba Yona kama alikuwa hivyo, alikuwa ni muasi, basi watu ambao wale kizazi hiki wasiwe hivyo. Na Yesu akaja kugusia pia katika Agano Jipya. Kiujumla ni kwamba ngoja niwaambie watu wa Mungu, Habari ambazo Yona aliambiwa kwamba akatangaze katika mji ule ambao ulikuwa ni muasi, ndizo ambazo watu wa Mungu leo wanakabidhiwa waweze kufanya hivyo katika miji mikubwa, katika sehemu ambazo zimeonekana kwamba kwa kweli ni ngumu sana kutatulika, lakini ndio hizo hizo katika makanisa ambayo yamejaa uasi, hayo ndio ambayo Mungu anasema kwamba wakaweze kutoka huko. Na Mungu anahitaji watu ambao wanatubu, na wakisha tubu Mungu atawasamehe. Bwana anatamani tujue kwamba yeye ni mwenye rehema. Huyu Mungu ambaye ni wa mataifa yote anatamani kwamba watu wote waweze kumjua. Isije kuwa kwamba wewe ni mtu wa Mungu, lakini mtu anatoka nje anakuja kuteka ufalme, alafu wewe bado umo. Mungu anahitaji kwamba aweze kutuhurumia. Na jioni ya leo katika haya mafunzo ya Yona, Mungu anatamani kwamba atufundishe jambo fulani. Mungu anatamani kwamba tuweze kupenda kutumika. Mungu anatamani kwamba tuwaambie watu mabaya yao na waweze kuacha dhambi zao. Tusiweze kunyamaza wakati fulani, inawezekana jirani yako, inawezekana rafiki yako. Mungu anakuambia kwamba mwambie hiki, lakini unanyamaza. Mwambie hiki, unanyamaza. Wewe hujatofautiana na Yona kwa sababu unakimbia. Kuna unakuta mwingine jirani yake, lakini wamesha hitirafiana. Lakini Mungu anamwambia kwamba wewe mshuhudie jirani yako afanye hiki na kile, lakini unakataa, unagoma kwa sababu mmeshahitilafiana. Mungu anasema hivi, ondoa hiyo hitilafu, wewe unatakiwa uweze kumpenda. Hivyo Mungu atufundisha jioni ya leo hii tuwe mawakili wema. Lazima tukubali kile ambacho Yesu anatuambia, kile ambacho Mungu anatuambia. Hicho tukikubali, basi Mungu ataweza kuwa karibu na sisi. Na huu mfano wa Yona kukaa katika tumbo la nyangumi siku tatu, ndicho hicho ambacho Yesu alikuja kukirudia kwamba watu wa Mungu ili waweze kuamini waliweza kuonyeshwa Yesu alivyokufa akafufuka siku ya tatu. Yaani akasema kwamba kizazi hiki hakitapata ishara zaidi ya ishara za Nabii Yona. Maana yake nini? Kwamba Nabii Yona yeye hakumwamini Mungu mpaka alivyomezwa na nyangumi. Baada ya siku ya tatu alipopatiwa wito wa kwenda, ndipo akaenda tena. Ndivyo ambavyo hata Wayahudi walikuwa hawamwamini mpaka alipokufa akafufuka. Ndipo Biblia inasema hivi, kupitia ufufuko wake, japo kulikuwa na vishawishi kwamba pengine ameibiwa, kwamba watu wakapewa pesa kwamba waseme kwamba ameibiwa, sio wanafunzi wamekuja wamemuiba, lakini Biblia inasema hivi, akawatokea wengi mjini, na alipowatokea wengi ndipo watu baadhi wakaweza kuamini. Kwa hiyo nikwambie, ishara tunayo ya kutosha kwamba Yesu amekufa, amefufuka. Na hivyo Mungu anatuita, anapotuita kwamba tukatangaza habari kwa mataifa mengine, kwa watu wote wapagani. Maana mataifa kwa kipindi hiki ni watu wote ambao ni wapagani, ambao mjui Mungu. Anapokuwa anatuita, basi tuweze kwenda. Na wito wangu wa jioni ya leo, Mungu anatamani watu ambao atawaagiza na kwenda. Yawezekana ni kupitia muda wako, yawezekana ni kupitia talanta yako, yaani uwezo wako kuimba, kuhubiri.